Mzinga wa miezi 2 shilingi 35,000 kila mmoja. Tunawafuga kama kuku hawana jipya. Nakupa mafunzo namna ya kuwafuga. Lakini hawa wameshapewa chanjo zote. Njoo na 35 chap na kuchagulia wakubwa zaidi. Idadi ya majogoo na miteteo utakayohitaji ndio utakayopewa. Hivi ni vyungu maalum kwa ajili ya kuwekea vifaranga joto. Vimepikwa vikapikika hivi vya kudumu hivi bwana. Hata moto uwe mkali kiasi gani hakivunjiki. Kina mfuniko tu. Hakina jipya. Unawekea tu vifaranga wanakuwa wanavizunguka. Kimoja ajipatie kwa shilingi 12,000. Umeona lakini ukubwa hivi tofauti na hivyo ambavyo vinauzwa 7,000 saba huko sijui 8,000 7,000. Au hapa hiki cha kudumu hiki. Soko la kuku lipo, soko la mayai lipo. Hadi mavi ya kuku yanauzwa. Yaani haya mavi hapa ni 500,000 yani. Hayauzwi, lakini tuna pa kuyaweka, tuna garden, tunaotesha majani ya kulisha kuku, kwa hiyo tutamwaga kwenye shamba letu. Nikwambie tu unapofuga pia mayai yananunulika, kuku ananunulika, mbolea inanunulika. Farm tumeleta vifaranga 40 maeneo ya Kibwegere shule, maeneo fulani ya Kibamba. Hapa hivi wana mwezi mmoja na wiki 2, shilingi 6,000 sita. Wamemaliza chanjo zote. Jogoo na mtetea anafahamika katika kundi hili hapa hivi. Tutakuwa bega kwa bega na yeye katika kumpatia maujanja yote ya kazi, na eneo lake aliloandaa la kufugia ndo hili. Kwa kuwa hawa ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai, mazingira ya kutagia tayari yako hapa hivi. Chumba kimoja wastani ni kuku watano. Ndo tumeanza hapa hivi taratibu, tunakuwa tunaendelea kuongeza nguvu. Banda letu la kisasa. Hewa itakuwa inaingia ya kutosha, kila kitu hapa kinaenda safi. Maisha ya gandi. Hawa hapa hivi ndo wamefungua njia. Mazingira yetu tulianza nayo ndo haya. Tumeendelea kuboresha mpaka sasa hivi tumehamia katika eneo hili hapa hivi. Kwa mfugaji unaotaka kuanza, anza na hilo hilo eneo lako dogo wakati unaendelea kukusanya nguvu. Mlima Kilimanjaro 5,000 na mapointi. Huu hapa. Usijisikie vibaya kama umudu hili. Kuna hadi vidogo vya mayai 56.